Kwa majina naitwa Geoffrey Odhiambo, mimi ni mkaazi wa New Mukuru Boma Yangu Estates. Nimekaa hapa yapita miezi 6 sasa tangu tupewe nyumba na Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, na Mungu akubariki sana. Tuliingia hapa mwezi Mei na hakika tunahisi kuinuliwa. Mimi nilikuwa naishi Riara. Riara ni kata ndogo ya Mukuru, Mukuru kwa Njenga. Maisha ya pale ilikuwa ngumu sana. Tulikuwa tunaishi, mambo ya security ilikuwa chini sana. Kutembea kwa barabara unapigwa ngeta, saa zingine ukifika kwa nyumba unakuta ni shida, mambo ya matope kwa barabara, njia zilikuwa mbaya kabisa, kupita kwa corridor, hata unaweza katwa na mabati ama chuma kwa barabara ukipita ama chupa. Lakini kwa sasa tunaona maisha imekuwa mzuri sana. Tulikuwa na shida ya maji kule Riara, maji ilikuwa chafu, maji haipatikani, eh? Tulikuwa na shida kubwa sana. Mambo ya health, tulikuwa ni shida sana kufika kwa hospitali. Tulikuwa tu tunahudumiwa na chemist na saa zingine unakuta kuna facilities ambazo zinakosa. But saa hii tumefika hapa, maisha yetu ni mzuri. And by the way, mi nataka nishukuru serikali ya Kenya Kwanza. Leo hii tunasikia inaitwa broad based. Tangu tuingie hapa kwanza hata ugonjwa wenyewe ilipotea. Another thing, hizi nyumba ambazo tunaishi tulikuta ziko na wifi. Hii wifi imetusaidia sana kwa mambo ya internet. Wengine tuna work from home, tunafanya tu kazi zetu kwa nyumba na ni kwa affordable kabisa. Tuko na Safaricom wifi, tuko na Huawei, Zuku. Alafu tukiangalia mambo ya gas, zile gas ambazo zilikuwa zinatuchomea huko kwa kijiji zinalipuka, saa hii hatuna hizo gas. Tulikuja hapa tukapata gas kwa nyumba, ziko regulated, ziko na detectors. Hata ikisense, ikiwa na shida yenyewe ina sense, inaleta alarm, mnasikia, alafu inarekebishwa. Hapa pia tuko na maji, maji ya Nairobi Water ambayo iko very clean, na hiyo maji haipotei. Hatuja kuwa na crisis ya maji ama mambo ya rationing. Stima tuko nazo Kenya Power and Lighting Company ambapo pia iko affordable, na nishukuru Bwana PS Charles Hinga. Wakati tuliingia hapa tulipata kila mita ilikuwa na tokens za 40 units. Tumetumia hata zangu sijamaliza, na hiyo ilikuwa ruzuku kubwa. Pia tulikuja hapa serikali ikatupatia grace period ya 3 months. Tulikaa hapa bila kulipa na tunapelekwa tu vizuri. Malipo ya hapa hakuna kulazimishwa. Huko kwa kijiji tulikuwa tunafungiwa mlango, unafungiwa, saa zingine mlango inang'olewa. Saa hii maisha iko sawa, ni kutumiwa tu message, unakumbushwa ulipe nyumba, saa zingine unapigiwa simu. Na nishukuru wale wanalipa.